Afrika Mashariki ndani ya Coco FM. Tunasema ni ladha ya pwani. Kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi katika kaunti yetu ya Kilifi, na tulivyosema tutakuwa tunazungumza na waziri, tutakuwa tunatafuta waziri wa elimu baadaye aweze kutugusia mawili matatu ambayo yanafanyika. Anita, kuna swala ambalo lilimulikwa nafikiria ni mwezi mmoja, mwezi ama miezi miwili iliyopita kwamba shuleni a community wanataka kubadilisha shule kutoka ilivyo na kuibadilisha kwa ajili ya kufit na kufaa
Sometimes back. Dini fulani.
dini fulani. Changamoto ya kwanza, hii shule ambayo tunazungumzia imekumbatia kila mtu. Umenielewa? Ipo kwenye jamii, imekumbatia kila mtu,
Katika jamii.
Elimu ni ya kila mtu.
lakini kuna proposal ya kubadilisha ile shule ili fit dini fulani.
Mpaka ikakuwa gazetted, ujue ilikuwa gazetted, na wakati nilizungumza na waziri aliniambia it's a very big issue and we would want to know right now imefikia wapi.
Yes. Naam.
Je, walifaulu ama hawakufaulu?
Exactly.
Na zaidi ya hapo kule Ganze kuna shule baadhi ya kama shule kama 10 watoto wanafundishwa dini ya Kihindi ile Krishna or something.
Naam. Krishna ni Kihindi.
Ehe.
Hare Krishna, Hare Mare.
Ehe, hii kwa sababu ya chakula. So
Ni kama kuombea, unaweza ombea chakula dua. Sasa wao wanaombea chakula dua kwa special.
Kila kitu katika
Kwa maombi special
hebu
ya dini fulani.
ya Kihindi.
tumtafute waziri atuambie why are they entertaining such conversations.
Kwenye laini ya simu msikilizaji, tuna Mheshimiwa Waziri wa Elimu kaunti ya Kilifi, mzee mzima, Mheshimiwa Kaingu. Karibu sana ndani ya Coco FM Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. Habari zenu?
Nzuri sana.
Safi sana. Habari za masiku Mheshimiwa?
Sina neno, sijui na nyinyi. Niambieni mnasemaje? Niko sawa sawa.
Tunashukuru. Kazi inaendeleaje kwenye kaunti?
Tunaendelea vizuri, changamoto ziko lakini we are managing.
Asante.
Wanafunzi wameshapata basari kisasawa?
Wanafunzi kusema kweli mpaka saa hii tumekuwa na changamoto kidogo na disbursement, but we have been assured, tumeambiwa by next week pesa zitakuja za mgao wa mwezi wa 8. Kwa hiyo ndio pesa tutatumia kupatiana bursary na scholarship kwa vijana.
So challenge ni kwamba hamjakuwa allocated kwanza senti na hela.
Tuliweka request ya 150 million, tumeambiwa by next week hiyo pesa tutapewa, na hiyo ndio tutaitumia kwa wale vijana ambao wako kwa shule za kitaifa na wale ambao wako hizi shule zingine wote.
Wale ambao wanaenjoy basari mheshimiwa, mme communicate na shule maybe wasiweze kufukuzwa kwa sababu ya kucheleweshwa kwa hizi basari?
Tumeshazungumza, kuna barua tumepeleka kwa shule, though kuna principals wengine tumeona kidogo wako na mvuto, but I think hakuja kuwa na shida kubwa hivyo ya watoto kurudishwa, but tumwambia by next week tutapeleka pesa kwa mashule.
Okay. Okay, so wazazi wajue next week mambo yataweza kunyoshwa vizuri.
Yeah. Tumepeleka request, tumekubaliwa, na hii next week tutakuwa na pesa ya kupeleka kwa mashule.
Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, sometimes back tulikuwa na mazungumzo mimi na wewe kuhusiana na swala la Ama Center.
Yes.
Imefikia wapi?
Shule ama kusema kweli kulikuwa na tatanishi kidogo, manake wale wafadhili, those sponsors wa hii shirika wanaita, is it ama just there's a ama is a Muslim.
Lamu, shule ni Lamu Center, yes. Lamu Center na Kilifi Center.
Ama ndi shule ambao wafadhili ni Waislamu.
Yes.
So walikuwa wameshaleta request, wanataka ile shule waichukue ama tuibadilishe from a public institution kwa shule ya kibinafsi. So walikuwa wamepeleka request kwa wizara, Ministry of Education, ya kwamba wanataka ile shule waibadilishe ikuwe shule ya kibinafsi.
Okay.
So kulingana na sheria ni kwamba kama wataka kubadilisha status ya shule ni lazima kuwe na public participation. So public participation walifanya kwanza, this is last year, walifanya lakini haikufuata sheria. So last month wakagazeti ama serikali waligazeti hiyo discussion ama kuwe na public participation ndio tupate maoni kutoka kwa wananchi. So public participation tukafanya, na kulingana na vile wananchi walizungumza na submissions za viongozi wa kisiasa, wote walikataa ya kwamba hiyo shule tusibadilishe. Kwa hivyo hilo zile submissions ambazo zilipelekwa kwa Ministry of Education ni kwamba watu wa Kilifi wamekataa kubadilishwa kwa hiyo shule iwe shule ya Waislamu kwa sababu tofauti tofauti. Tukiangalia sasa, tukibinafsisha hiyo shule, kuna vijana wengi wa kutoka pale Kibarani hawataweza kwenda hiyo shule. Kitu ya pili, fees zitakuwa juu. Kitu ya tatu, nyinyi mnajua kwamba tunapokuwa na shule ambayo ni ya dini moja, radicalization sana sana mnaona zinatukia. So tunaona ni vizuri vijana wa Kiislamu na dini zingine wao watachanganyana ili kuwe na ile harmony ya dini katika hiyo shule.
Okay. So as we speak, ama primary ya Lamu na ama primary ya Kilifi bado ni public schools.
Yes. Bado ni shule za public. Bado ni shule za public.
Kiongozi, kule maeneo ya Ganze kuna story imetokea kwamba wanafunzi wanaingizwa katika dini ambazo ni sio za hapa kivyao.
Yes. Yes. Yes.
Wanaomba kidini ya wale watu ambao wanawaletea msaada wa chakula, ndio chakula wale.
Yeah.
Are we introducing dini mpya kwa watoto kwa sababu ya chakula? Is this exploitation ya religion kwa watoto in the name of charity kwa chakula kwa watoto? And why is the government allowing such activities ziendelee katika mashule?
Mimi kama waziri ninawaambia tunapopata tetesi katika shule zetu, kwa kitu ya kwanza tunafanya kuchunguza kwanza, tunachunguza. Tunapochunguza ndio tunapeleka recommendation. So kuna tetesi nyingi kwenye shule zetu. Utaambiwa huku kuna shida gani, kuna shida gani, but we cannot react until we get a report. So we have sent people wanatutengenezea ripoti watuletee, but hatuwezi kukubali shule zetu ziendeshwe katika hali ya kidini ama kuendeshwa katika hali ya kudhalilishwa. Maanake sasa tunapoletewa hii misaada halafu tuambiwe nyinyi kama hamtafanya hivi hatutaleta tena. Sisi kama serikali hatuwezi kubali na hatutaendelea kukubali vitu kama hizo. Hatutaki vijana wetu katika shule wadhalilishwe. Manake hiyo sasa it is slavery. You cannot give me food conditionally. Hiyo haturuhusu, na wakati wote kama kuna vitu kama hizo nimesema lazima tuchunguze ndio tuone vile tutafanya. So tutaletewa report, na tunapojua hiyo ya kwamba kuna kitu kama hiyo, wale wafadhili tutawaambia tumetosheka na nyinyi, wachane na hii shule ama na hii misaada yenu.
Bwana Waziri, why do you think kwamba hii hulka ama hii tabia imeanza kupanda sana hapa Kilifi?
Ndio nimesema kuna mambo ya radicalization kwenye hizi dini zetu. Kuna watu wanakuja wanasema tunataka kusaidia, kumbe wako na nia fiche. Kwa hivyo mimi ninawaambia wafadhili wote wale ambao wanakuja kutusaidia, watusaidie with a clean hand or with clean hands. Hatutakubali kudhalilishwa ama kwa colonized ama kwa radicalized, because this is religious radicalization, na hatutakubali kama serikali. Yes.
Labda kwa sasa hivi upande katika afisi yako mheshimiwa, labda kuna taratibu ambazo mmeweza kuweka kuhakikisha kwamba mnashikilia wanafunzi, mnatoa miradi ya kuweza kusaidia vijana na shule mbalimbali sasa hivi katika masuala ya michezo.
Yes. Michezo katika serikali tuko na department ya sports, na tukiangalia ni kwamba kama county wa tuko na county league. Kwenye budget kuko na pesa za kuendesha ligi za vijana kwenye hii county. Kitu ya pili ni kwamba wale vijana ambao wako wanafanya vizuri kwenye michezo sana sana huwa tunawapatia sponsorship, tunawatafutia clubs, wanaenda wanajistiri wale ambao wana hizo talent. So sidhani kama kuna vijana ambao tumewarudisha nyuma ama tumefinyilia talanta zao. Tunapopata ripoti ya kwamba kuna vijana wale ambao wana talanta, tumejaribu kutafuta njia through the department, tuwe tutawapeleka mbele ndio wajisaidie katika maisha yao.
Katika mazungumzo ya mwisho, Mheshimiwa Waziri, Tuligusia masuala ya shule, baadhi ya shule za chekechea katika kaunti ya Magarini ambazo zilikuwa katika hali mbovu zaidi, na ukaahidi kwamba swala hilo linaweza kuangaziwa.
Yes.
Mpaka kufikia sasa ni shule ngapi mmeweza kuboresha ama kuna mpango wa kuboresha shule ngapi?
Thank you very much. Mimi niliwaambia ya kwamba katika mipangilio niliandika barua kwa Treasury. Nikawaambia pesa zote zile ambazo ziko kwa budget ya 2025 2026, hii pesa yote hatutajenga shule mpya. Kwa hivyo pesa yote tumeiclamp pamoja, tujenge zile shule zile ambazo bado hazijamalizwa ama zile ambazo ziko katika hali mbaya. So kwenye hii financial year, because now si mnajua serikali wamebadilisha system ya mambo ya procurement. So kumekuwa na hiyo delay kidogo, lakini tunapoanza hii financial year kuprocure, we are going to make sure that all those schools which are in bad condition, na ni vizuri, this is a message which is known everywhere.
Yes.
We are not going to do any new project until the old ones are done. Ndio tufanye hii miradi ingine mpya.
Ni shule zipi mmeprioritize kwa ajili ya kuweza kurekebishwa, bwana mheshimiwa?
Sasa wajua saa hii sijafika kwa ofisi, so sina hizo list, but ninakwambia kama kuna shule wewe ambao wazijua, mimi kitu ambao nitakuhakikishia ni kwamba hizo shule tutazitengeneza, manake we have a record of all the schools which are in bad condition kwenye hii kaunti mzima. Yes.
Haya, mheshimiwa, langu ni jambo dogo sana. Kwanza nakushukuru kwa kuweza kupokea mwito wa simu yetu.
Sasa
Mungu akubariki, akufanyie wepesi kwa kila jambo.
nyinyi msijali, si mnajua mimi ndio next.
Ah, nakujua, mimi najua kabisa. Sasa ninasemaje?
Msijali, nitawapanga.
Asante. Uko na any kumbukumbu labda ya ni wanafunzi wangapi wame drop out since shule zifunguliwe mpaka sasa katika maeneo ya Kilifi
Yes. Kwenye secondary school,
katika secondary school?
kusema kweli hizo statistics ama takwimu huwa mambo ya ku drop out huwa huwezi sema vijana wame drop out kama shule zimefunguliwa kama hivi. Tunangoja mpaka mwaka, kama tumeshamaliza mwaka ndio tunachukua hizo statistics. So kufikia saa hii kuna vijana bado hawajarudi shule, si wengi, lakini sababu za kutorudi shule, wengine wamepata mabwana, wengine wameenda kutafuta kazi, wengine ni kwa sababu ya fees. But sisi tu huwa kwa department yetu tunaangalia wale ambao wako na shida ya fees, tunajaribu kusaidia wale wamepata sijui ni kuolewa ama wameenda kutafuta kazi.
Asante.
Kuna department zile ambazo zina deal na cases kama hizo. Kama kuna wanafunzi wengine nilisikia wanalazimishwa kupata bwana na baba zao, vitu kama hizo tunapeleka kwa department ya gender, wanaona vile wanazifuatilizia. But kuko na vijana wale ambao hawajaenda shule mpaka saa hii kwa sababu tofauti tofauti, si kwa sababu ya fees peke yake.
Asante, asante mheshimiwa.
Kabla tukuache uendelee na shughuli zako mheshimiwa ama bwana kiongozi, sekta ya elimu hapa Kilifi ni kamba inakumbwa sana na kupata matatizo makubwa kwa swala la itikadi kali.
Yes.
Right now, do you have a plan nyinyi kama county kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wanaenda makanisani ama makanisa ambayo yanafunguliwa, they do not exploit watoto wadogo ambao wanafaa kwenda shuleni? Kuna mpango wote? Are you working with security agencies kuhakikisha kwamba hili swala linashughulikiwa jinsi ipasavyo? Manake inaanza ku raise concern kubwa sana after what happened in Shakahola, now kwa Binzaro watoto were involved na the rest.
Wajua Santuri, kusema kweli, katika kuangazia masuala ya watoto tuko na multisectoral approach. That is why tuko na County Security Committee. Hii security committee huwa ndio kunaletwa report ya radicalization, mambo ya shida za watoto ambao tuko nao za makanisani. So unakuta we basically have a multisectoral type of an approach kwa shida kama hizi through the County Security Committee.
Okay.
So kitu ambayo sisi tumepata changamoto nayo ni kwamba watu mashinani kuna vitu vinatukia lakini wananyamaza. So unakuta pia we need a very strong intelligence system katika hii county kucounteract vitu kama hizo, because tukizungumza mambo ya Shakahola, tukiangalia how it started, ilianza kitambo, Viongozi walikuwa pale, kuko na machief, kuko na wazee wa vijiji, but they kept quiet, which is a criminal offense. So I think just as I'm saying, mambo mengine tutaifuata kisheria, tutafuatilizia through the County Security Committee. Tuko na vitengo tofauti tofauti, watu wa intelligence wako. So mimi tu ni kusema watu tukua katika mashinani yetu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanalindwa dhidi ya radicalization, because Shakahola ni kitu ya kusikitisha sana. Mimi mwenyewe nilienda Shakahola, niliona watoto wachanga 10 years, 7 years, 5 years, watoto wamekonda, hawajalishwa chakula for a very long period of time. Kusema kweli, that is a human right abuse, na ningependa serikali tuangalie these are criminals who should be taken to court and punished. Si mnasikia Pastor Mackenzie sasa anaozea huko, aendelee kuoza kabisa, aishe kabisa huko gerezani. We cannot allow that because hiyo ni kudhalilisha binadamu, ni kuexploit binadamu, na kulingana na sheria za nchi
Shukrani sana.
Okay.
it is a criminal offense. Yeah.
Mheshimiwa ukiondoka
That is genocide. Yes.
Mheshimiwa ukiondoka bwana waziri, mnashirikiana aje kama wizara na county na hawa donors kuhakikisha kwamba mnasukuma elimu, alafu the same same donors wanakuja wanafanya mambo kinyume na sheria, kinyume na matarajio yenu? Mnashirikiana na wao aje? How does the partnership looks like?
You see, katika hii county government tuko na donor relations department ambao wale wafadhili wote huwa tumewaweka pamoja, tunakuwa na joint meetings na wao, lakini kitu ambao iko ni hivi: any donor who comes to Kilifi County, we sign MOUs with them, memorandum of understanding na wao, lakini tutakuta with time wengine wanazicontravene, wengine wanafanya zile vitu ambazo haziko katika hiyo memorandum of understanding.
Okay.
Lakini kama serikali tuko na mikakati ya kuhakikisha kwamba all partners wanakuja Kilifi, wanakwenda ama tunafanya nao kazi kulingana na memorandum of understanding, na wale wanazikiuka tunajua vile tunawafanya, tunafukuza.
Mshafukuza wangapi?
So far wako kuna wengine sitakwambia majina, but kuna wengine wameenda kotini, wanasema vitu vyetu sijui sio hivi, tunataka hivi, but I think vitu kama hizo sitazungumzia kwa simu.
Okay. No problem. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kupokea simu yetu na kufanikisha mazungumzo haya.
Yes.
All the best kazini.
Thank you very much. Have a good day. God bless you.
God bless you.
Shukrani sana. Waziri huyu ameongea. Waziri ameongea.
Siku zote.
Huyu si sub chief, ni waziri ameongea wa
Always available.
Ati huyu si sub chief.
elimu. Ni waziri. Kwa yule msikilizaji, unajua tumeongea na waziri hapa. Kwa maana.